Amen. Siku ya Mungu ndio tutampresente wa mwisho. Samoya iko na wengine waende bariki ndoa ya watu hapa, lakini Pastor Moise afanye vya vile. Haleluya. Tunashukuru kwa wageni wetu, Mungu awabariki sana. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa kwanza hadi 4 na kitabu cha Tobi 6:13-18. Genèse chapitre 6 verset 1 jusqu'à 4, Tobie 6 13 jusqu'à 18. Karibu.
Tunasoma kitabu ya Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 4.
Ndio. Ndio. Ehe.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa watu
Wana wa watu
wa kike walizaliwa kwao.
Ehe.
Wana wa Mungu waliowaona wao binti za wanadamu na kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake
Na kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake. Soma sawa kama mtu mwalikula taa asubuhi papa.
Amen. Tunasoma Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza. Tunaendelea katika jina la Yesu Kristo. Ingawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ehe.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na wanadamu
haitashindana na wanadamu mie, kwa kuwa naye ni nyama.
kwa kuwa yeye naye ni nyama, Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Achia pale, sifa kwa Mungu.
Amen.
Tusome Tobie chapitre 6 13 à 18.
Tunasoma, nous lisons le livre de Tobie, chapitre 6, verset 13 jusqu'à 18.
13 Oui.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Nous lisons au nom de Jésus-Christ.
Amen.
Tobia répond à Raphaël.
Oui.
Azaria.
Azaria.
Mon frère.
Mon frère.
Voici ce qu'on m'a raconté.
Voici ce qu'on m'a raconté.
Sarah a eu sept maris.
Sarah avait eu sept maris.
Et tous ces maris sont morts
Tous ces maris sont morts dans la chambre lors du mariage.
Pendant la nuit, quand il voulait s'approcher d'elle, il mourait.
Pendant la nuit des noces, Il mourait.
On m'a même dit que c'était un esprit mauvais qui le tue.
On m'a même dit que c'est un esprit mauvais Qui le tue.
C'est pourquoi j'ai peur. L'esprit mauvais ne fait pas le mal à la jeune fille.
Oui.
Mais quand un homme veut s'approcher d'elle, l'esprit le tue.
Esprit le tue. Mais l'esprit là ne tuait pas la femme, hein, mais il tuait toujours les hommes.
Je suis le fils unique. Et j'ai mère. Mon père et ma mère descendront dans la tombe remplie de tristesse à cause de moi.
Na mie mi najua mi nabakia mipeki na jamaa yangu. Sa mama bataona tuna mi nakufa, mi nawaza bataingia mkaburi, batalia sana.
Et ils n'ont pas d'autre fils.
Na habana damu moya minjo.
Raphaël lui dit, est-ce que tu as oublié ce que ton père t'a dit?
Rafael akamwambia, Eske ulisahabu vyenye babako alikwambia?
Il t'a donné l'ordre de prendre une femme
Akwambia weye ukamata, akakupa sheria kwenda kamata mwanamke
dans sa propre famille.
Uende mjamaa yake.
Écoute-moi mon frère,
Sikia ndugu yangu,
ne fais pas de soucis pour cet esprit mauvais.
Usifanye hata vitu vyovyote juu ya hii pepo mchafu.
Marie-toi à Sarah.
Wewe oa Sara hata alikufisha batano na wewe utakuwa wa sita.
Je suis sûr, ce soir même, on te donnera pour femme. Quand tu seras entré dans la chambre de mariage, prends le cœur et un morceau de foie du poisson, mets-le sur le charbon du brûle parfum et l'odeur va se répandre. L'esprit mauvais, c'est l'esprit mauvais la respirera et s'enfuira.
Wakati utaoa wewe, so nafanya nuit de noces, kamata parfum, Ukamate mafafa ya samaki, wewe utaitia pale, saa ile odere itatoka, ile pepo itafani itakimbia.
Il ne se montrera plus jamais autour d'elle. Avant de vous unir, levez-vous tous.
Avant de vous unir, Usimame,
Priez le Seigneur qui est au ciel.
muombe Mungu Qui est au ciel.
Demandez-lui d'avoir pitié de vous et de vous protéger.
Mtu iko naanza mwambie Bwana, hivi unataka mwanamke vyenye utafanya, utafute mafafa ya nini? Ya samaki. Hivi yeye iko na uwa wanaume, wewe usikufe. Juu mimi niko nakusikilia huruma, juu baba yako sasa ataona kifo yako, atenda mkaburi kulia. Mesesa vyenye vitatuma ile pepe na kimbia. Wewe vyenye akaza muexplique. Vyenye utafanya, kamata ile mafafa, upulize ku parfum. Saa ile parfum itashuka, ile pepo itafanya itakimbia. Lakini saa munataka kukutanana, musimame, muombe Mungu wa mbinguni, kisha mwambie abasikilie huruma, nyi muishi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Tuchapie Yesu makofi. Tuko na somo inasema bwana na bibi wa usiku wanatoka wapi? Le mari et les femmes de nuit viennent d'où? Amen. Est-ce que ça existe ou ça n'existe pas? Vinaishi wala haviishi? Sifa kwa Bwana. Unaona probleme ya bahubiri wengi, kila mhubiri anakuwa na yake revelation. Amen. Lakini kuko mhubiri mwana kwaka tera tera. Benye anasikia ndio anaambia watu. Na watu wanavisikia tu. Lakini nataka niongee na mtu hapa. Le mari de nuit existe, les femmes de nuit existent. C'est parce que ce sont les démons. Ni mapepo ama mizimu ina existe. Amen. Haleluya. Ungekuwa unaniambia vitu vimoja vyenye nilikuwa nihubiri kwanza baba. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuko mtu mmoja katika kitabu cha Mwanzo pale anasema kulikuwa wana wa watu walikuwa bae wale. Biblia inasema kulikuwa wa malaika ambao walitumwa mwa hii dunia. Wale wa malaika wakamvute banamuke bakalala nabo na bakazala watoto. Bwana asifiwe. Banefili. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndio kwa alisoma wa kwanza. Sasa hapa oro bale ba malaika balikuwa ma esprit. Sema ce sont des esprits. Oro mapepo nao ni nini? Oro ce sont des esprits portés un corps humain. Ni mizimu yenye ilikuwa inabeba mwili wa mtu lakini haikukuwa mtu. Biblia inasema balikuwa sijui nisema kazi yao ilikuwa kuchunga watu. Lakini bakamvutia na wanamke wa dunia, bakakutanana nabo, bakazala watoto, na wale watoto ndio wa kwanza mdunia kukuwa barefu. Haleluya. Biblia inasema ils étaient de belles et de beaux. Sifa kwa Bwana. Ambia ile pembeni, kumbe esprit inaweza zala. Amen. Kumbe ambia ile pembeni, kumbe roho inaweza zala. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Kama esprit inaweza zala, donc mari de nuit existe. Sifa kwa Bwana. Hapa kwenye tulisoma katika kitabu cha Tobi ni mahali pale ambapo mtu ambaye alioa wanawake watano, wanaume watano wote wakakufa, akabakia na mwingine iko nataka muoe. Njoo iko naambia mwenzake, "Eh bwana, hata niko nataka oa udada Usara, waliniambia kama alishakufisha kwanza tano. Nifai." Mwenzake akamwambia, na mimi nilisikia, lakini kuko pepo yenye so nataka fanya ni denos. Pale pale unafanya nini? Unakufa. Meweye pahali utakufa lakini utaishi. Kenya utafanya, akaanza mpatia formula.
Sema formula. Kumbe formula haikuanza leo, formula ilianza tu depuis zamani. Bwana asifiwe. Najua probleme ya kabambi sana tuko nayo. Tunawazaka pastere mwalikutana naye kuna revelation za pastere wako. Kisha wewe vinakupita fahamu, hautavielewa. Sifa kwa Bwana. Yesu yuko anatembea akatema mate chini. Akafanya. Akakamata mate hapo akafanya. Akapaka kifufu akafanya. Alikutana na mwingine akamtema kwa macho. Na akafanya. Formule tu ya Yesu. Amen. Iko naenda kana nakutana mai nafanya. Nageuka nini? Divai. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Amen. Hacha niseme wewe ambao uko hapa, ninakusalimu kwanza kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa mgeni ambao umekuja. Nashukuru kwa nakukusai kwa papa ambaye ameleta wageni. Nashukuru sana kwa kuwaona. Mungu awabariki sana. Usinikompare na pasere Molishao. Mimi nakuwaka tofauti tu. Na mimi najiwazia vile. Na mimi najua kama nilikuya mimi peke, sikuya na wawili. Niko tu mimi peke. Ndio. Amen. Hallelujah. Unajua siku moja niko kumlima. Mvula inakuya inanyesha. Sasa inanyesha, mimi naiuliza kome iko na tani nyeshe mimi tu. Hallelujah. Na mimi nikaiambia wewe nyesha tu pale usininyeshe. Ikanyesha ikamaliza migesi ikapita. Apre tukarudi. Na wao vifanye utalovana hata kesho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Be tulikuwa nabo kumulima ni bongo. Hallelujah. Atena atanyesha. Jana ilikuwa inanyesha nikaambia uko vyae tutanyesha jua nini? Nikazinyamanzia yake. Nikaiambia nyeshe usiku. Ilinyesha usiku jana. Kama jui kama ilitoka wapi ile mvula nayo. Mimi sijui. Bwana asifiwe. Ile yenye niko nasema hai, usinikompare. Ukinikompare utalumi. Watakwambia niko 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 niko. Wewe bakia tu na niko tu. Haleluya. Mwenye hana atakwambia. Haleluya. Sijui jua nini niko nasema vini. Pepo ya usiku ni nini? Ni mzimu, c'est un esprit qui se transforme en mari ou en femme de nuit. Sijui kama inasikilikana. Ni hewa ama pepo inajigeuza bwana ama bibi wa usiku. Kazi yake ni nini? Njoo nyenda kuambia leo. Haleluya. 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 Kazi ya shetani ni je? Kazi ya wachawi ni nini? Kazi ya watu ni wapi? Première chose, ça vient d'où? Inakuya wapi? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inakuya wapi? Elere caractère ndio tunamalizia pale tunaomba. Si ndio mzuri? Caractère na lere consequence ndio hivi. Omwe nifanye hivi. Ninaongea hivi. Ile pepo ya bwana na bibi wa usiku ni mzimu ambaye anajitransform ama anajigeuza kuwa bwana na bibi wa usiku. Kazi yake ni nini na inatoka wapi? Amen. Kazi yake ni nini? Inatoka wapi? Na madhara, ndio wanasema kwa Mfransa consequence yayo ni gani? Sifa kwa Bwana. Muvitu vyote vile vinakuwa vya mubaya mwa hii dunia, na pepo ya mubaya mwa hii dunia ni ile. Sio kama unanisikia. Ya kwanza mwa hii dunia ya mubaya, ya kukimbiza, ya kukimbiza, ya kuombea sikupate ni ile. Amen.
Ngoja nikuibie siri moja. Amen. Pastere wako, mchungaji wako, mtumishi wako, amen, anaweza kuambia Mungu amenionyesha uko na pepo ya babwana ama babibi ba usiku, le mari ou les femmes de nuit. Ukianza ona anaanza kuchumbia, jua ya kwamba ile demo ilishamwamvute. Amen. Cela veut dire que toi tu es supérieur à ce pasteur-là. Sio kama vinasikilikana. Narudia kusema pepo ya nguvu yote ni pepo ya mari et femme de nuit. Ndio kitu kia mbaya sana. Je vais te donner des conséquences. Utaona kani ya mbaya. Na origine utaona tu sana ya mbaya. Ça vient d'où? Narudia kusema, je pense, donc je commence par l'autel. Naanzia kwanza kwa madhabahu, si vile? Ukikutana na pasteur anakuambia anajijazisha, anasema mwanangu, Mungu ananiambia uko na pepo ya mari de nuit, lakini ni kunawishi. Jua ya kwamba haiko vya kukunawisha, lakini ile pepo inishamuingia. Na ule njoo iko, we njoo uko sasa superior yake. Atakwambia, atakuombea, wewe mwambie usiniombee tena. Akianza kuchumbia mwambie sina wakati ya kufanya nini? Ya kuweza uniombee tena. Umwambie wewe utalainiwa. Ula hana tena kitu. Sijui kama unanisikia. Amen. Mtumishi, mjakazi, hauyaonaga mjakazi anaanguka na kagarso kapata hivi. Anasema se Mungu alimwambia kama njoo bwana yake. Ile pepo ya bwana ya bibi wa usiku, ule garçon iko na femme de nuit. Sasa anaangusha mjakazi. Njoo nakutana wote wanaishi, bakiishi pamoja wanafananana. Miaka inakuwa sawa. Haleluya. Sasa sikia. Ukikuwa na pastor mwenye alishaka anguka na mwanamke mweiko na pepo ya bwana wa usiku, ya bibi wa usiku, akianguka na we anakutransmettre hayo. Haleluya. Haleluya. Zambi iliingia mdunia kwa mtu mmoja na ikabakia kwa mtu mmoja kwa shi wote. Sifa kwa Bwana. Narudia kusema, ukikutanana na mjakazi garso akianza kuambia Mungu ananiambia kama wewe ndio utakuwa bibi yangu, bwana yangu, anza kumwambia koma kwa jina la Yesu. Amen. Ama mtumishi akianza kuambia kuko singa yako imekuya, Mungu ananiambia wewe ndio ambia yeshindwa kwa jina la Yesu. Pahali ya kuombea mtafaa usheri, si ni kweli? Akuombee, utaombea tena sheri wako. Sasa mnaonana mnaanza ongea vya mapenzi, eske vya kudeliver tena? Si vinaisha. Nani mkubwa sasa? Nyinyi wote mlishakuwa wakubwa. Amen. Mimi natoka ku sacerdoce. Amen. Amen. Sasa ukikutanana na pasteur mwenye hana agano na Mungu, siku yote atakuombea pepo ya mari yenu itamuingia. Parce que ni pepo yeiko maisha inatembea mwili na mudamu. Ile pepo ni maisha. Donc ça marche. Sijui kisema mimi nasikilikana. Inatembea mwili mu maisha yako. Ile pepo. Amen. Inakuya wapi? Amen. Kitu cha kwanza inatoka mjamaa.
Ce sont des esprits de la famille. Pepo za kijamaa. Inaweza wezekana babu ama banasemaka babu, haleluya, wala tate yako alikuwa nakuya anakuambia hivi, anaenda kuwafumu, anasema batoto ya furaha wote benye atazalaka baba na mke, mimi nakupatia hapo. Furaha iko bebe. Tata naanza mwambia se wewe ndio bibi yangu. Unaelewa? Anapomaliza ule mtoto atapoeneza miaka 9 anaanza bumbaraga. Ile bumbaraga yataanza miaka 9 haiko bumbaraga yake, ni bumbaraga ya ile pepo. Parce que c'est quelqu'un qui a été sacrifié. Hallelujah. Hallelujah. Il y a quelque chose qui m'a tiqué. Mtoto mwiko mu 6e akaniambia hivi. 6e année primaire akaniambia hivi. Haezi jua ba papa bangapi balishaanguka nabo. Haiko ba garçon. Abo butoto papa. Imagine kani mtoto wako. Hallelujah. Hallelujah. Mwingine alikuwa mu 7e. Sinjo première année shie tulisemaka. Iko mu 7e, iko na 12 akaniambia hivi, papa, mie mimi natokaka mimi naenda kwa masomo avec des robes. Kuko uniforme na robe yangu. Nikamuuliza unatokana nini? Akaniambia papa, mie mimi natokaka na papa. Mimi namuuliza jua nini hawezi toka na batoto wadogo sasa batanipa nini? Wala batanifanyia nini? À l'âge de combien? De 12 ans. Akaniambia alishatosha mimba mbili. Mtoto wako wa 12 alishatosha mimba ngapi? Mbili. Haiko yeye. Ya l'esprit là, ya pepo ya femme de nuit, ya mari de nuit, yeiko akiona mwanaume anamwamvute directement, anaenda kutanana naye. Nikamuuliza uko na telefoni? Ase mimi nakuwa nayo lakini haitokake msakoshi yangu ya masomo. Sasa mimi nataka itana nabo, mimi namuitaka busiku. Njoo nakutanaka mtoto, mimi nakwambia mama, ukikuwa na mtoto mwenye anazoeaka bakia mshambre, enda mchunguza uangalie iko nafanya ni. Amen. Ça vient d'où? Ça vient de nos familles. Ya kwanza inakuwa bali kusacrifiaka kumizimu. Usiole wake wala usio wake. Amen. Hallelujah. Ile pepo itakuya, itakuya wewe, itakuya wewe, itakukuia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inatoka pale. Deuxième part, deuxième endroit, ama fasi ya pili. Kwenu wanakuloga, kuwachawi wanakufanya vile vyote. Deuxième point, deuxième endroit, ama fasi ya pili. Amen. Ni wapi? Ni mubwati na munganda. Amen. Pale ndio kwetu tusoma kitabu cha Mwanzo, kwenye malaika anafanya nini? Anazala. Sikia niseme, wakati tulikuwa tukisoma masomo ya evangelisation, tulikuwa na mzungu mmoja akatuambia eti alishakaona wa garçon wanaangukaka juu habajue dunia. Tukafanya stage ya une semaine mubwati. Kila 22 anatubeba shibo tena tuacha mubwati. Sasa qu'est-ce que j'ai rencontré là-bas? À 23 heures banaume bazima na badada bazima banatokaka mubwati. Benye banabakia ni mizimu yenye nakuya.
C'est comme si wanafanya échange, bakukufa banakuya, bazima banaenda. Njo takutana dada iko na chezea kupiste, havale manguo na iko na kamata mwenzake anafana sa mzungu, anafanya mapenzi pale. Wewe unawaza ni mzungu tu iko anafanyia mapenzi kupiste, kumbe ni nini? Ni mizimu mbili. Haleluya. Haleluya. Wakati itakuwa mizimu mbili inafanya ile mapenzi, qu'est-ce qui va se passer maintenant? Toi tu seras envoûté. Wakati atakuenvoûte, atakuya mbele yako anapendana nawe. Par malchance ukianguka nayo, unaanguka na mzimu au anguke na mtu. Sasa ukikuwa na bwana wa vile, mama hauna bwana, uko na sashe ya bwana yenye unatoboka, uko na wazo utaenda iemelea amo, kumbe ishafanya nini? Ishatoboka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukikuoa mwanamke wa vile utapata shida. Kama hayakata kiuno munganda, hayawaka kwa stable. Objectif haiko yeye. Objectif ni ile mapepo yenye alikutanana nayo. Haleluya. Fasi ya tatu niko mbio mbio, ni kumaporo. Kumaporo na kumariviere. Le ba riverain bale bote wanaishi pembeni ya laki wanakuwa na ile mizimu. Be wanaishi pembeni ya mtoni wote wanakuwa bambaraga. Be wanaishi fasi ya poro wote ni bambaraga. Habako bambaraga juu walitaka, lakini ile mizimu inabaoblige bafe bambaraga. Ukienda mkitupu ule budada wote unashinda mule wa buchafu buchafu, lakini bumbaraga mbaraga. Unashuhuliza aka kanafahamu mbaraga hai. Haleluya. Najua siku moja nilikuwa natumikisha watu pale mkituku. Sasa mimi nawapokeza. Nilikuwa mwale mpango ya vani. Sasa mimi nawapokeza. Ule budada unababeba. Banamaliza siku, donc nikipokeza $200. Siku zitaisha ndio batarudia mkazi. Et puis sasa mimi nauliza, hawezi tuonyesha ule mwanamke ase hakuna mwanaweza muonyesha mwingine. Kalinibana tu sijui nili muniombe pastor. Namwambia utamuona. Na sasa namaliza tu mwezi na iko normal. Hakuna kazi ya mbaya sasa sudire bandugu. Sudire isudire ye bana haiko hivi ya kupwende, hivi ya kutengeneza bato. Sudire akisude anasudaka macho na lungula mikono na lungula, lakini bale batoto wanamaliza kumaliza ile mchoko yote. Wakifika tu mkituku kadada kama kabuchafu kama katoka hivi kakatoka wapi sijui, kanaenda tu kanamubeba. Sasa kale kadada ako kiko na nini? Hakuna. Hakuna na manguo, hakuna na viatu, na kana yalana makampala. Bwana asifiwe. Ni juu ya nini? Aha. Alikuwa amvute na nini? Na ile pepo tu. Haleluya. Mporo. Ukitoka hapa ukienda Masisi kwenye hakuna mai, hakuna mbaraga, lakini kote utakutana mtoni mpaka Walikale mpaka Kindu, fasi yote kuko mbaraga tu. Be ninabambia hivi, mweste yote mbaraga ya kwanza ilikuwa Ijwi. Uliwaza ilikuwa ukiona basi. Watu walikuwa wanatoka hapo kama wanaenda fa mbaraga Ijwi. Ni hae sasa, kamutu kahae sasa uko na kaona. Hakana hali lakini tu. Hey. Dega. Ukitoka hapa, Bwana asifiwe. Ukipita huku kote Kalehe yote kwa kuko pembeni ya mai, bambaraga tu.
Iju yote bambaraga tu mpaka Kalengera bambaraga tu. Unajua jua nini? Habiko hapo. Mizimu iko natoka mai. Ile mizimu ndio tunaita bale bananawa sana mule mulaki, banakutanaka na ile pepo ya mai ambayo inaleta nini? Ndio maana kule kuriviere banaenda hawa. Sasa bananawa ile mapepo inabaingia. Hallelujah. Hallelujah. Papa niliwazabu nyakiri njoo kukweba baraga. Kumbe banayala kule. Aha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njoo nakutana mtu yuko na nawia hapa, mama yuko na nawia hapa na papa yuko pale. Kisha mwingine anasema tuko hapa. Tuko hapa. Usipite. Basi tuna comprendre. Na njoo kisi biko bana kokota na vile bimizimu tu. Aya. Wakati naisha kama mimi nakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bale wote wanaishi kuma riviere, ba rivere, ba muporo, ba musoko. Utakutana tu ile mizimu iko musoko. Mama mwenzako yeye wote anayala bugoro. Meko nakwambia kubenye atakuonyesha. Kumbe mapepo yatakutia ni ya nguvu. Amen. Fasi ingine ya ine na wazo. Amen. Ni mnyumba za bafumu. Sikia nikwambie. Bakikwambia banataka kupatia Bwana, haiko Bwana ndio banakupatia, banakupatia pepo. Hasa batakupatia njo suli. Banakupatia suli. Haiko suli, banakupatia mapepo yenye utakuwa na kuvutia na haiko pepo. Kwa sababu wenzetu wa pastere wa mwaima siku anakuya mbele ahubiri, anajipakala kwanza parfait. Kum comme ça akwena bamvute tu. Haleluya. Acha nikwambie hakuna kitu kemi naogopaka mwa hii dunia sa parfait. Na usikuwe na jipakala parfait ye habaombee. Parfait ni kitu cha mabaya sana sana sana. Gisi iko na nguvu na njo gisi iko na bei. Est-ce qu'on unajua kama ko parfait ya $5000? Est-ce qu'on unajua kama ko parfait ya 20,000? $20,000. Na njo gisi iko na nguvu. Ndio na yalana mapepo tu. Kama na yala de, kama unauza ya de, na njo de mizimu iko ya de dolari. Si ni kweli? Hautanielewa, utanielewa siku moja. Amen. Kuko parfait ya une semaine, kuko parfait ya 2 mois, kuko parfait ya 1 mois, kuko parfait ya 6 mois. Wewe unawaza ni parfait? Utashangalishishwa hapa. Pakala pakala tu utapakala pakala, itakupakala tu na wewe. Amen. Sipakale mafuta. Nikipakala na najikaza niangalie ya wapi kama ni vaseline ya babebe na mimi ni kwa mbabebe. Parfait sijipakalake juu nisiogope sama utanipatia yako, kumbe iko hamo mizimu. Je suis prudent mwa ile mambo. Tulitoka kwa East Africa tunajua ile vitu sana. Amen. Amen. Na unakutana pastor mbele ahubiri anafaa hivi, anafaa hivi. Jua ya kwamba iko na mapepo. Sijui kishina jua nini kuna bambia vile. Ninarudia kusema tuko mapepo ya maridi yenu, siko nasema maparfait. Haleluya. Sasa vitafikaje? Amen. Musoko, mumariviere, mumanini, masacrifice. Amen. Sasa ingine kwenye unatosha ile wakati ya makado ya mariage bana kupatiaka maparfum, mafuta, manguo, makaleso. Wewe unawaza mwiko na kupatia ni kwa liema.
Usiitikake cadeau yoyote bila kuiombea. Kuiombea, après kuiombea unatoa sadaka ya kusanctifier ile vitu. Pasipo hilo kimwambia soende bien, haiko vya bien. Maombi bila sadaka haikuwe na nguvu. Hey. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakutanaka wakati wote tuko tunaongea na wewe, sama mimi nakwambia hivi, juu mimi najua ni juu ya nini. Mimi sitakwambia usikuwe stress. Utauza hivi, utafaa hivi. Mimi sitakwambia usikuwe stress, usianze tafuta mihari na watu. Kumbe fulani njoo anetiaka ile nguo ya majone. Ule njoo anetiaka vile. Unaanza gombana. Pastor wetu aniambia wewe njoo anetiaka vile manguo ya majone. Mama, nataka niseme hivi na mimi nalisema na mimi naviongea. Nawaza na watu biko wananifuata kurezo. Nasema hivi. Siku yote batakuleteaka parfum, mafuta, manguo za ndani, usizivalake. Ndio maisha atakuwa na kukontrole. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Ingine bunyumba bunapotelea kubale benye munaitaka ba pare na ba marene. Uko na kamata marene haumjue, juu iko na gari asata nibeba mugari, kisha namkamata kumbe ni mlozi. Oh. Bo kama ulimarenaka kama njo wanasemaka noka parene. Basi haina shida wewe, kama uko mlozi ubadilike tu. Haleluya. Mimi najua kama uko unasikia visirani. Amen. Nifanye kadogo juu ya consequence tuombe. Amen. Consequence ni haya. Banasema Mama Clementine asiolewake hata siku moja. Banamubeba wapi? Banafanya nini? Banampatia mzimu wa kumkontrole njo Bwana. Sasa quelle est ses conséquences? Nasema Mama Clementine njo wangu. Asema sio papa alinisema mwenye naweza sema furaha na yeye basi. Amen. Anafaa. Sasa unataka muoa unapata problème. Je commence par la manifestation. Comment ça manifeste? Inajimanifestaka utajuaje? Uliza lepeme utajua namna gani? Mari de nuit n'a pas d'âge. Pepo ya mari de nuit haikuwe na miaka. Haiko ni puberté, haiko ni mu adolescence, haiko mu deuxième âge, haiko mu troisième âge. Ah ah. Hauionaka tate mzima iko natafuta, iko nakimbizana na bugari na petite fille. Haiko ule ni iko na pepo ya mari de nuit, ndio tunasema iko pseudo. Amen. Bwana asifiwe. Sasa itakuwaje? Itajimanifestia. Utalala. Ukilala, kitu cha kwanza utalala uko na pana cadeau kubwana mwenye haujui. Amen. Tu donnes des cadeaux à une femme que toi tu ne connais même pas. Cela veut dire que uko najipandia, uko napatia bwana yako cadeau wala bibi yako cadeau. Ingine utakuwa unalota unafaa ndoa ama unalunga ndoa na ule bwana anakupenda sana. So natoka msingisi unasikia marimoro moya ya nguvu. Ça peut arriver, inaweza vala rafiki yako mwako unatembea naye au uko na kuchumbia unasema sasa nilimulota, haiko yeye ndio lilota. Amen. Sasa utakuwa na lota unafanya naye tendo la ndoa na kwa bibi na kwa bwana, c'est la même chose. Amen. Sasa mwanamke yeye atakuwa na lota amezala na sio nalamuka, unaona kama kifua imeota, Ndio maana unakutanaka la plupart ya watoto avant 12 ans kama iko na maziba, jua ya kwamba iko na pepo ya mari de nuit. Sio kama unanisikia. Avant 12 ans. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo uko naona mtu mwenye iko na neva na wita iko na maziba, ni bongo. Ile ule haiko normal, yeye iko na nini? Iko na pepo. Donc alishazala zamani, ni mama wa watu. No kimuuliza anakuambia so no, mimi niko na lota, mimi nazala. Sasa unamuuliza bana zala, anakuexplique. Kisha anaanza sema mtoto wangu alishakuwa mchawi. Haiko mchawi, iko na bwana wake deja. Amen. Sasa à l'âge de 8 ans atakuwa nasikia haya ya kuvula na baloko yake biko pale. Kama ni kafi, hamuyaona ba vile. Ukiona mtu wa vile, wita anawaza nini? Wita anajua nini? Donc akili yake shetani alishafanya nini? Alishaiharibisha. Par malchance unampatia telefone yake, unampatia iko naanza angalia mafilme zenye ziko enfant non admis. Haleluya. Sasa ile atakuwa na lota anafanya nini? Anazala. Ama kama wewe uko mwanaume, sikia nikwambie, kama mama yako Yesu, kama mama yako, usikie tu na comprendre. Kama mama yako njoo alikupanaka, banampatia obligation akwe bwana yako. Au kama bibi yako nakutana kama baba yako ndio alifanya nini? Ndio alishakupana, bana kuoblige kawe akwe nini? Akwe bibi yako. Njoo nakutana uko na papa mwe iko na affection zenye ziko exagere kwako. Sasa anataka kuya kukuoa anakatala. Mais wewe uko na lota tu nini? Mari de nuit. Par malchance ou par chance unaona unalota baba yako, kisha unasema kwa jina la Yesu balivala baba yangu. Ni yeye. Amen. Hallelujah. Au unalota uko na papa sasa anakuya sema no tutakuya oa. Anakuambia mtoto wangu hayakomala. Anakutosha hapa anakubeba India. Unaenda somea wapi? Ende. Kisha siku utarudia anakuambia sema mtoto wangu tumika kwanza. Usiolewe. Na miaka iko naisha, na miaka iko naisha, na miaka iko naisha. Kumbe mwenye iko rafiki yako ni nani? Ni papa de mon cœur. Kumbe papa de mon cœur njo jaribu yako. Haleluya. Ndio naona papa nakupenda sana, anataleta mali anakuambia hapana. Na kasomo mwenye angekuwa anakuletea mali anamwambia sekale ni kadogo. Hakustahili. Sasa analeta mali kwenu. Mwenye ata voyage ni baba yako. Mupokee mali sitakuwa. Ai. Juu ya nini? Wanatao wa bibi yake. Fite takuwa ya grave ya garso, atafanya maaksida, batamuiba, atakuwa bloqué mkila kitu. Mevike Mungu alisema utaolewaka juu hakuna kenye kinaweza zuia kuoa. Mungu anakuambia unaolewa. So naolewa, baba yako hakuna siku atakuya kwako. Atakuwa anakuambia mtoto wangu uko bien, kama binakushinda ukuye hapa, anakupatia nyumba. Donc unakuwa kwenu kwako na unakuwa na yako nyumba kwenu. Wewe unawaza ni nyumba. Ni upendo ya baba, kumbe ni upendo wa nini? Sasa naona oa mwanamke pale umwambie tuuzishe kwenu, sio namwambia se papa haezitika. Ni yetu ile. Kumbe wewe, haleluya. Sifa kwa Bwana. Sijue ni somo yenye iko très stressant. Amen. Mama yako akikupana, sikia nikwambie, kama mama yako njoo jaribu yako tisora koma, Kila mwanamke motaletaka atakukataza. Na mbele kuuza nguo, mamanjo, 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 mamanjo. So naletea rapport mama mtoto wako ase weye we njo shindikana. Kumbe hakuna vya kushindikana huko amo. Kumbe mama ndo anajua kama bwanangu ulimubebaka wapi. Acha niseme consequence kidogo nimalize. Sasa. Amen. Mimi sikwambia babako anaweza kupenda. Babako haezi enda nawa na weye. Ase muende mnao ku plage. Anyamanza kimya. Mko mnanawa na babako tu na unaona wa mamako. Si ni buchawi? Ndafa pase na kwa pale kwa Azarias, mimi naona papa moya iko na bibi yake na watoto bote wanavala mayo. Ase wanaenda afanya nini? Abafundishe kunawa mwenzake mtu. Haleluya. Haleluya. Hakuna mkoshi so uzaliwe na baba mlozi wala mama mlozi. Hakuna mkoshi. Amen. Ninamaliza kusema mari de nuit, kitu cha kwanza kenye na bomolaka foyer, sema bunyumba. We dada utakuwa naona unaangalia kukio unasema miaka yangu ya kuolewa hayaenee. Unazeekea kwenu unakosa nao kwa wana wa jambo. Amen. Sasa vile vitakusaidia siku babako atakufa kama ndio alikupanaka. Ndio naona sikia sasa ningeolewa. Sana olewa, unaolewa unaanza lia, vrema. Mimi naolewa na papa, iko si Mungu anakusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Itakwambia wewe usiolewe wala usioe. Ndio naona papa alishakuwa mandevu na maimvi sami, lakini iko nasema no, c'est pas le moment. Siyapata kitu. Siyakuwa na kitu. Mpaka siku nakuwa na kitu na njoo kisibuze na ene. Kumbe alishaolewa zamani na mama yake wala na mizimu yalikutanana naye kule kwabo mumai, kule kwabo Ijwi. Bien vu. Waijwe. Bwana asifiwe. Kumbe alishakuwa na mizimu ya mule mumai. Anajiwazia wazia. Mimi nabaambia hivi, nabaambia kweli. Ukiangalia aba batu, bale ba bebiko oboudi lake. Bale banajenga sini batajiri. Batoto yao wote wanakuwa bambaraga ni bongo. Inatoka wapi? Ni mizimu tu walikutana nayo. Narudia kusema. Sasa consequence ya kwanza, hautaolewaka. Na to naolewa hautakuwa mbunyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa wapi? Ya pili, utakuwa nafanana saa uko mbunyumba mwenye na kuona na wazo uko mbunyumba kumbe hakuna. Hivi wakuwa viko wananisikia njoo kusema nini? Kuko kuingia mbunyumba na kutoka munyumba. Amen. Bwana asifiwe. Alitoka mnyumba, alitoka. Amen. Papa, acha nikwambie, ukioa mwanamke mwenye iko vile ama we kama uko na nini, babibi yako wote watakuwa wanakufa, kisha wanakuambia uko na mkoshi. Mkoshi haikuwake. Bibi na uwa banamke ni mizimu. Bakikufitinia bataua bibi yako. Unajua ukikuwa na bwana mwaiko nataka kusakrifie, hautasikiaka sasa uko mwanamke mnyumba hivi banauke bebiko banume beko wana comprendre na bibi naye bure na bwana naye iko hasa, nyi wote mko madelestage ndio mtenda Pamkobokobo, ho bwanangu iko faible rien, ho bibi yangu iko hii, ho bongo bongo ile ibye biko binabafaa vile ni mafemme na mamari di mizimu ilishabeba vyote. Iye papa mwaliniambiaka hivi, yeye anakuwaka na bibi sasa iko kukitanda, anasikia aende kufanya masturbation musalo sana, amaliza ndio anarudia kusalo kukitanda. Cela veut dire qu'alishaenda kwanza satisfaire bibi yake wa usiku, njo na weye anakuya lala na weye kishezi kimoya hivi kenye alikokota munjia. Amen. Bibi yako ama bwanako atakuwa polygame indirectement, involontairement. Maana kwa bibi yangu mimi nakupendaka sana ku telefone, mesamu naonana. Mangumi itatoka. Chérie, je t'aime, je t'aime, ndakubeba ku nenda Bulaya na weye na huna hata passeport. Kesho narudia Kinshasa, vraiment je t'aime beaucoup. Unaanza mwambia vile, mais sana fika tu. Ça va chérie? Unatoka wapi? Chérie, ça va? Usinisemeshe. Niko na visirani yangu. Mwenye anamletea visirani nani? Ule bwana yake anakwambia analeta nini? Rivalité. Mungu atusaidie tumalizake hii somo siku ya tatu. Mungu awabariki. Amen. Utakufisha babwana. Hautabakia kama bunyumba stable, utakuwa sterile. Meso nenda kwa mganga banakwambia tu es ok, tu es normal, tu vas oh, kwanza uko na watoto wa mingi usifungishe na watoto bae. Meso na lalo na loto na zalo. Lakini mu normal tinarie. Njua nini? Jua ya kwamba kuna mambo ambao wamefanya kwa maisha yako. Leo itaisha kwa jina la Yesu.